Kila mwaka vijana wengi hufuzu kutoka vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi na kuanza kutafuta kazi, lakini mwisho wa siku huambulia patupu. Hivyo basi kuwa na dhana kwamba hakuna kazi wala ajira. Katika kongamano la vijana kutoka kaunti 6 za Pwani, naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga amewashauri kukumbatia mfumo wa kujitolea kufanya kazi bila malipo kwa muda.
The biggest mistake ambao youth wengi wanafanya siku hizi, anangojea akisha graduate ndio anaenda kutafuta experience.
Chidzuga amewahimiza vijana kukubali kufanya kazi kwa makampuni kwa kujitolea ili wapate uzoefu wa kazi.
Katika kile kipindi chako cha miaka 4, kama unasomea udaktari ama unesi, you can volunteer in those hospitals. Every time you volunteer, ama zile course za wiki mbili mbili unafanya on the side, you put that in your CV. The moment you graduate, uko na experience ya miaka mingapi? Miaka 2 ama miaka 3. Kwa hivyo inakusaidia kupata kazi kwa haraka.
Katika hafla hiyo hiyo, mkurugenzi wa Swahilipot Bwana Mohamed Nur aliongezea kusema kwamba dunia ya leo imekumbatia teknolojia, hivyo basi vijana waitumie kwa uzuri ili watengeneze ubunifu utakaowasaidia kuzalisha ajira na senti.
Kuna kazi nyingi ambazo unaweza kujibunia na pia kubunia wenzako kwa kutumia teknolojia, kwa kutumia mitandao. So nafikiri leo baadhi ya mambo ambayo probably nitajaribu kuangazia ni vipi tunaweza kutumia teknoloji za kisasa. Na Kenya tuna bahati kubwa, hususan Mombasa, kwa sababu Mombasa tuna cable 7 ambazo zinaingia hapa. So inamaanisha kuwa tuko na ile stability, uhakika wa mitandao. Na sehemu nyingi ulimwenguni huwa wanajaribu kuwa katika position ambayo sisi tuko, lakini hawawezi. So ni sisi kutumia ama kuleverage hii mitandao ambayo tuko nayo hapa kwetu Mombasa, ambayo inaunganisha Kenya nzima, na kuwapatia vijana ujuzi, because ni jambo moja mtu kuwa na vitu, lakini kuna jambo lingine mtu kuweza kuzitumia, na hauwezi zitumia ikiwa hauna mafunzo. Na pia ni muhimu nayo serikali tuwasukume wapunguze ushuru katika mitandao, katika tarakilishi, katika hizi simu, kwa sababu ikiwa unataka vijana wetu waweze kufanya kazi huku ndani, then lazima hizi vitu ziwe affordable.
Kijana Mohamed Harith alisema kwamba wakati umefika kwa kila kijana kuamka na kukumbatia nafasi zilizopo hasa za teknolojia ili kuzalisha nafasi za ajira.
Mimi kama kijana ambaye niko katika nyadhifa hii ni kuambia vijana wenzangu kwamba fursa tuzitengeneze, na fursa endapo zitatokea basi tuwe mbele kuzichukua, kwa sababu mimi naamini kuwa tumeambiwa kwamba vijana ni viongozi wa kesho, bali mimi naamini kuwa ile kesho ya jana ni leo. Na nazidi kuambia vijana tusiambiwe ama tusikuweza kuuziwa ile sera ya kuwa ya uoga kwamba sisi hatuwezi kama vijana, bali sasa ndo mwamko wa kusema kwamba sisi kama vijana tunaweza, na kama wao hawatatuletea fursa basi sisi tutaenda kuzitafuta hizo fursa na tutaleta kwa vijana wenzetu, na tutahakikisha kwamba vijana wote wa Mombasa, tukihakikisha kwamba inclusivity imekuwa achieve, vijana wote wanaweza kupata ajira. Na sasa hivi tunaingia katika mambo ya dijitali na teknolojia. Ni vipi tutaweza kusikia lile suala ambalo rais wetu alozungumzia kuhusu tubonyeze kompyuta tupate dola.
Kenya iko na zaidi ya vijana milioni 15 na wote wanang'ang'ania nafasi adimu za kazi kutoka kwa serikali na mashirika binafsi. June Lance, Majestic Digital TV.